Umetoka Mejakunta pamoja na Chidi Benz baada ya ule wito wa BASATA, tuzungumze naye, waliambiwa nini, kimetokea nini, tutafahamu hapa sasa hivi. Chidi Benz, inakuwaje brother?
Salama kabisa, mambo shwari.
Fresh kabisa. Ana maji inakuwaje?
Mambo vipi? Kama kawa.
Vipi, nafikiri tuanze na wewe kwa sababu jambo ni lako pia. Utuambie kimetokea nini na kwa nini upo hapa sasa.
Bado tupo katikati kwa sababu hatujapata jibu kamili na tumeambiwa kesho turudi tena saa 4, kwa bado tunaendelea kusubiri. Hatuwezi kusema tumeambiwa nini, lakini bado tupo katikati. Kwa kesho natakiwa saa 4 turipoti tena, tuje tuzungumze tena.
Kama mjadala ni mrefu sana mpaka siku 2 toshelezi kwa siku moja kumalizika.
Yeah, ni uko si, iko serious. Yeah.
Ile remix ya story ya Sana.
Sana, yes.
Wanasema wapi mmekosea sana?
Ndio maana bado sisi mjadala bado hujaisha. Nafikiri mpaka kesho ndo tutakuwa tumejua kwamba tunaweza kuzungumza kitu gani, kwa sababu bado tumewekwa kwenye mabano. Kama mliona tuliingia tukatoka, tukaingia tena, tumetoka sasa hivi na bado tumeambiwa kesho tuje tena asubuhi saa 4, na bado sio sisi tunatakiwa tuje tutimie, tuwe wengi. Kunatakiwa director, tunatakiwa tutimie, yani in short watu wote ambao tumehusika kwenye project, kwa bado mkakati bado unaendelea. Yeah.
Audio ama ni video?
Kila kitu
Yote sawa.
bado, kwa sababu bado hawajatuambia nini na nini na nini, ila tumezungumza kwa muda mrefu sana. Yeah.
Kwa leo haswa mmezungumzia nini?
Hatuwezi kusema.
Hatuwezi kusema tumezungumzia nini kwa sababu bado hatujafikia tamati.
Na ndio maana mkwepo ndani.
Okay.
Mnaweza kudokeza kitu ambacho viongozi wa BASATA wamezungumza na nyinyi leo?
Hatuwezi kuwadokeza. Hatuwezi kudokeza.
Basi sema neno Chidi Benz.
Sio maana ya mkutano, unanielewa? Na tungewadokeza kama ungekuwa umeisha. Kwa hiyo hujaisha, sasa tunawadokeza vipi? Tutatoa vitu ambavyo havitakiwi kutolewa ambavyo vinaweza vikatusababishia tuwe na tatizo lingine pia.
Asikiri kwamba havijatolewa ni yale mambo ambayo yamezungumzwa huko ndani.
Eh bwana, wewe tumemalizana wewe bwana. Mwingine?
Na kikao kimefanyika pia kilikuwa kwa muda mrefu sana Chidi Benz. Unahisi kama msanii labda ni sehemu gani ambayo kimekwama ikawa mkwamo kidogo?
Hakuna sehemu iliyokwama, bali ni jambo tu linakuja pale pale mwisho kwamba ni ushindani wa kazi. Saa zingine Simba anavyofanya kitu, Yanga pia wanataka kutengeneza kitu kwa ajili ya isiwe Simba, na Yanga anavyofanya kitu, Simba anaweza kufanya kitu kwa sababu isiwe Yanga. Kwa sababu huyu mdogo wangu anafanya kazi sana kwa bidii na kwa vyote vile lazima ana maadui. Na kama sasa hivi tu kitu rahisi mtu anaweza kusema akachukua kwa sababu ya uwezo wako wa kipato unaweza kununua watu 100 ukawaambia unawanunulia, unawekea internet ambayo inaweza kusema wachat wamtukane si Ngumbaro kwamba Ngumbaro labda hivi au hivi au hivi hivi. Na Ngumbaro naye pia akija akipata pesa zake anaweza kusema awekee watu 300 wamtukane sijui Shilimbi kwamba waseme hivi na hivi na hivi na hivi. Umeelewa sijui. Kwa hiyo bado tunakuja pale pale swala ushindani hasana ndio linaosababisha sana vitu kama hivi. Kwa sababu kama nyimbo ambazo hazina maadili, nyimbo zipo nyingi, hatuna haja ya kuzitamka kwa sababu tutakuwa wambea au bwana. Nyimbo ambazo zinatukana zipo nyimbo nyingi, umeona, lakini inatokea saa zingine lazima mmoja awe mfano katika watu 10, umeona eh? Haiwezekani wote mkaenda hivyo hivyo, na hii ni mojawapo pia ya wasanii wengine wenzetu ambao pia idea zao ni za pombe, sijui nini, nyege, sijui kitu gani, sijui kitu gani, nao pia wajione kwamba sawa, tunahitaji hizi kiki, tunahitaji ngoma iende, lakini dakika ya mwisho unajua kitu tunachokiimba, nafikiri wengi wao sana hawana watoto, unajua wanaoimba hizi nyimbo. Kwa sababu hata sisi inatukaba kwa sababu unawaza kama mtoto wangu alikuwa amekaa hapa anataka kwa anaimba nani amejamba, umeona eh? Yeah. Yaani unawaza kwamba mtoto ataweza kuimba si nyege, unasikia nyege, unajua nini mwana wa kike anakupitia sebuleni anakuimbia kama hivyo. Like really, sio kama namsema mtu, lakini kweli tujiangalie vitu tunavyoimba saa zingine, umeona bwana, kwa sababu sometimes studio kama mtu hujaimba, wengine wanatumia vitu vingi vingi vingi, umeona eh? Huyu anakunywa maji, huyu anakunywa soda, huyu anakunywa pombe, huyu anavuta hiki, huyu anafanya hiki. Kwa hiyo saa zingine ni kwamba ni feeling ya ile wasanii mnaokutana, mizuka yenu na kile mnachokifanya, mnajikuta labda mmefanya kitu ambacho kwa pale kwa akili zenu na vichwa havijaona. Lakini kitu kingine baadaye mnapokuwa mnaona, mnaweza mkaona nyinyi na ikapita ikawa bahati yenu, lakini mnaweza wakaona wengine na isipite, umeona, ikawa ni tatizo, sijui umeelewa.
Ikawa ni tatizo. Kwa hiyo watu wajifunze na tujifunze na tuangalie vizazi vyetu vinavyokuja, kwa sisi ambao tuna watoto, na tuangalie miziki tunaoifanya na vitu tunavyovifanya, turekebishe kama kwa kurekebisha na tuende sawa. Unajua mziki kama ni mwanamuziki, wewe ni mwanamuziki tu. Saida Karoli alikuwa anaimba, alikuwa tukani wala nini, na mangoma alikuwa anaenda mpaka anapiga mashow mbali huko, si umeelewa sijui. Kwa hiyo mziki kama ni mziki ni mziki, tujifunze kiukweli. Sisi hapa hatuna kitu chochote cha kubisha, hatuna kitu chochote cha kusema wamekosea, wametuonea, mbona fulani, mbona fulani katukana hivi, mbona fulani kasema hivi, hatuna lolote kwa kweli. Kwa hiyo tumelichukua hili kama kwa sisi tuwe wawakilishi wa wasanii wengine kwamba it's real. BASATA is for real na bado issue inaendelea. Kwa hiyo tukisema leo tuseme tumefanyaje, tumesemaje, nafikiri hata wao hawatotuelewa kwa sababu umetuambia tuna kata kwa leo, tunaendelea kesho tena. Kwa hiyo nafikiri asubuhi kesho kuanzia 3, 4, 5 tutakuwepo hapa. Nafikiri labda kesho ndio itakuwa swala zima, kwa hivyo maybe tutakuwa na kitu cha kuongea.
Sawa sawa.
Yeah.
Unahisi huu huenda ni ukubwa wa wimbo ndio umefanya mpaka nyie kuita, kwa sababu kuna nyimbo nyingi?
Nahisi kila kitu.
Kwa sababu wimbo ni mkubwa na majina yaliyotumika ni makubwa.
Kila kitu. Nimezungumza KILA, KITU, kila kitu nahisi.
Sawa sawa.
Kila kitu nachokihisi na kihisi.
Je, Baraza la Sanaa limeweka utaratibu wa kabla ya nyimbo kutoka iletwe isikilizwe, alafu wao waipitishe itoke ama isitoke?
Kuna watu watoa ngoma huko UK wa Tanzania, wako Sweden, wako wapi?
Alafu pia sasa hivi wameweka tu miswada, unasoma tu.
Nasoma tu kwa mtandao.
Sio lazima ulete, wanakupa unasoma.
Na ndio maana nimekuelekea, yani nimemwendea tu simple kwamba kuna watu wa Tanzania wanafanya muziki. Wako Uingereza, wako Sweden, wako Italia. Vipi atoe ngoma aje BASATA nini?
Kuna watu Mejakunta wana relate hii story na Dulla Makabila baada ya kuwa ametukana pale mtandao.
Nani sielewi Kiswahili. Wewe unaelewa Kiswahili?
Sielewi.
Unaongea Kiswahili? Wewe Kiswahili unaelewa?
Sielewi kabisa, sielewi kabisa.
Atuelewe Kiswahili nani? Ehe.
Si ndio?
Hii nani yako mbona kama Fanta unanitamanisha na kiu. Si kiu. Na kiu.
Eh?
Na kiu.
Sawa sawa. Sasa sema Chidi Benz, tukiachana story hii, kuna story moja hapa. Wewe ni shabiki mkubwa sana wa Young Africans. Zimepita hapa Yanga Day, sijaona labda ukitoa wimbo na nini. Labda kwa nafasi hii upongeze msanii mmoja mmoja aliotoa wimbo, tukianza na Harmonize, Yanga bingwa unaifungaje?
Nampongeza sana Harmonize kwa kazi zake anazofanya za muziki na jinsi anavyopigana. Napenda sana anavyopigana bwana mdogo, napenda sana anavyofanya, napenda kila kitu anavyohangaika. Lakini mimi kwa kaba mimi unajua ni mshabiki kabisa, unajua afu mimi Yanga kabisa, mimi Ilala unajua, kwa hiyo Yanga uko Jangwani, mimi nacheza mazoezi pale unajua. Toka mdogo wachezaji wanapita, sisi tunaokota mipira tunawapelekea, sio. Kwa mimi Yanga kweli kabisa. So Yanga kwa sababu kampuni fulani inanipa pesa, nitangaze au niseme au niimbe, sio. Au nikapige show, sio. Kwa sababu wasanii wanaopiga show waweza kumuuliza bwana basi Yanga nani asikutajie, sio. Umeelewa, sio? Na ameitwa anapiga show. Kwa hiyo haijalishi sana, watu wanaangalia nani anaye hit sasa hivi ambaye anaweza kaja pale watu wakashangilia wakajaa, si ndio? Aangalie ushabiki. Lakini wimbo wa Harmonize mzuri sana ule wa Yanga. Lakini ametaja mule wasanii wachezaji, si ndio? Aucho, nini Pacome, si nani nani. Sasa mimi swali langu ni kwamba wale jamaa tutakuwa nao milele wale, eh? Si ndio? Eh? Mpaka dunia inakufa au? Mpaka Yanga anakufa au? Wanaondoka? Kiota watamia nchi zingine, timu zingine. Nini? Vipi kwa tutakuwa naimba nani sasa? Pacome labda kanunuliwa labda Sweden. Aucho labda karudi kwao, si Uganda, si wapi. Si nani huyo kapata timu nyingine au kaenda Simba. Au na kwa kwa muimba pale. Na kati anacheza Simba hapo sisi tunaelewa nani, si Aucho huyo, Aucho huyo. Na kati yuko si yuko kwa watani wa jadi, si ndio bwana? Atoe wasanii wale wachezaji wote. Kwa sababu wasanii wachezaji wote, timu zinahama. Timu ina develop. Yanga ni timu ambayo ina kampuni kubwa inaisimamia, GSM. Kwa hiyo GSM sio kwamba eti wanaangalia tunawapenda wachezaji. No, wanaangalia kwamba tunataka hii timu iwe kubwa ili GSM ionekane nini imefanya. Umeelewa? Imesaidia nini haswa. Kwa hiyo ina maana walioleta hawa kama wanafanya vizuri, maana yake next time I think GSM wanafikiria kwamba tunataka to develop, kwa hiyo tunahitaji wachezaji wengine zaidi walioko juu ya Pacome, juu ya Aziz Ki, juu ya nani, si juu ya nani, juu ya nani, umeelewa? Sasa utapoleta wale wachezaji itakuwa first 11 mpya kabisa kama ilivyo hii mpya ambayo nyuma huko kina Bibi Nyamira nani hawapo, umeelewa sijui? Kwa hiyo vipi utapokuja timu itakuwa mpya? Ule wimbo tutakuwa tuimbe tena, tutakuwa tunaimba tu kama historia. No, lakini unaweza ukaimba tu Yanga. Makofi yanapigwa Yanga, watu wanacheza uwanjani, watu wanacheza Yanga.
Wimbo wa milele.
Afrika, dunia nzima. Yanga. Hiyo point tu. Na ugoma likakali, biti kali ukaimba. Lakini walikutaja wachezaji ni nzuri, idea nzuri. Kwanza jinsi alivyowataja taja mbona Harmonize mbaya. Harmonize mbaya. Kataja vizuri sana. Lakini sasa maana wale